This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Ningependa tuendelee na maombi yetu siku ya leo ambayo yanasema maombi huleta ushindi. Prayer brings victory. Mtu anisaidie kusema amen. Tunasoma kitabu cha Zaburi 100, Psalms 144 and verse number 9. Tunasoma Zaburi 144 na kuanzia pale mstari wa 9. I will sing a new song to you, O God. On the 10-stringed lyre I will make music to you. Verse number 10. Anaeleza kwa nini. Anasema ya kwamba atamfurahia Mungu. Anasema kwamba atamtukuza Mungu kwa nyimbo. Mstari wa 10 anaeleza kwa nini. Anasema, to the one who gives victory to kings. Amen. Kwaye yule ambaye upeana ushindi hata kwa wafalme. Anasema ya kwamba who delivers his servant David from the deadly sword. Sasa mstari wa 11 anasema, deliver me and rescue me from the hands of foreigners whose mouths are full of lies and whose right hands are deceitful. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya mzaburi ambayo anakiri na anakiri ushindi wa Mungu, na anasema ya kwamba amegundua Mungu ndiye ambaye huwa anapeana ushindi. Haleluya. Anasema ya kwamba nimejua kuna yule ambaye hupeana ushindi, na yeye hupeana ushindi hata kwa wafalme. Praise the name of the Lord. Esther chapter 7 and verse number 4. Maandiko anasema ya kwamba Esther akamwambia mfalme, kama tungeuzwa, if we could have been sold, my people and I. I mean, akamwambia we have been sold, my people and I, to be destroyed, to be killed. Na maandiko anasema had we been sold, kama tungeuzwa kama slaves, ningenyamaza. Lakini kuna mtu ambaye ameamua kutuangamiza. Mstari wa 5. Maandiko anasema mfalme akauliza, ni nani huyo? Who is he? Where is he? Ni nani ambaye anaweza waza jambo kama hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo tu ni mtu ambaye amesimama katika madhabahu ya giza, ndiye anaweza waza mambo kama hayo. Mfalme anashangaa, ni kama hakumbuki wakizungumza na Haman, ni kama hakumbuki. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati waliomba, haleluya, kile ambacho kilitendeka ni ya kwamba Mungu aliexpose unyama ambao Haman alikuwa anapanga. Amen. Kama hilo jambo lingetimia, Wayahudi waangamizwe, mfalme angegutuka baadaye, aambiwe kuna umwagikaji wa damu, kuna vita, angeshangaa ilifanyika vipi, ilifanyika lini? Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu wakati aliomba, Esther na Wayahudi waliomba, Mungu aliexpose hayo mambo ambayo Haman alikuwa anapanga. Mungu aliexpose unyama huo na mawazo ya mfalme yakafunguliwa. Na maandiko yanatuambia kwamba kutoka hapo tunajua kile ambacho kilifuata, mambo ambayo Haman alikuwa amepanga yakageuzwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tumeona ya kwamba maombi huwa ina expose. Na ombi moja ambalo tumekuwa tukiomba leo, may God expose every battle. May God expose every wicked plan of the enemy katika maisha yetu. Amen. Na nikasema ya kwamba Mungu asipo expose kile ambacho adui anafanya, watu huomba katika giza. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unapigana vita, lakini unapigana katika giza. But when we pray for God to expose what the enemy is doing, basi tunapata ushindi kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unaomba ukiwa unajua unalenga nini, maombi yako huwa na effect. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kile ambacho adui hutaka ni Wakristo waombe bila kuelewa kile wanapigana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Waombe bila kujua shida iko wapi. Praise the name of the Lord. So one prayer that we have been praying today is that may God expose what the enemy has been doing katika maisha yetu. Tunaomba Mungu atufunulie, Mungu atuonyeshe. Haleluya. Na hata ile ambayo huwa mbaya zaidi ni wakati kuna watu wametuzunguka na wanatumika na shetani na hujui. Haleluya.
Yule ambaye alikuwa adui wa Esther na Wayahudi alikuwa kwa nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitu ambacho kinaweza maliza Mkristo ni wakati yule ambaye anatumika kukupiga ako karibu na wewe na haujui. Bwana asifiwe. Yule ambaye anakukula ako karibu na wewe na haujui. Praise the name of the Lord. Kuna dada mmoja ambaye alikuwa anatoa ushuhuda wake ya vile aliingia kwa kikundi cha wamama, kikundi cha kusaidiana. Walikuwa wanachanga pesa, wanasaidiana, na walikuwa wanafanyana shopping, wananunuliana vitu, wanatembeleana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanaishi kama madada. Kumbe hicho kikundi ambacho waliingia ni kikundi cha waabudu shetani. Na huwa wanazoea, wanaingiza mtu ndani, wanafanya anakuwa rafiki yao, wanatembea na yeye, alafu wanamtoa kama dhabihu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo dada wakamuona, wakamkaribisha kwa kikundi, akaingia. Wakaanza safari ya kutembea na yeye, wakawa mzuri sana kwake. Akasema nimepata madada wazuri hata kuliko wale nimezaliwa na wao. Praise the name of the Lord. Na wakawa wanakutana, wananunuliana vitu, zawadi, nini. Kumbe katika hiyo harakati hao walikuwa wanapanga vile ambavyo watamwangamiza, wamtoe kama dhabihu. Praise the name of the Lord. But one thing I thank God ni ya kwamba hata kama walikuwa wanakejeli maombi ya huyu dada, hata kama walikuwa wanashinda wakimwambia hii maombi yako itakupeleka wapi, walikuwa wanamdharau, wakimtafuta wanamwambia niko kanisa, wanamwambia hii kanisa unashindanga ukienda kila wakati, sasa sisi tunaendanga kanisa, wewe unaendanga sana. Anamwambia punguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamwambia hii maombi unaombanga sana, maombi yatakagi hivyo, unaomba tu kidogo. Usikia sasa yale maneno anamwambia. But I thank God ya kwamba huyu dada huo wakati hakukaa mbali na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anapenda maombi, akaendelea na maombi, anaomba akiwa peke yake, kanisani anaenda, wanafanya maombi. Praise the name of the Lord. Na wakati mmoja kwa sababu ya maombi ambayo alikuwa anatenda, ile siku walikuwa wamepanga kumwangamiza, kumtoa kama dhabihu, Mungu akamnenea, akamwambia kimbia Mispa, nenda siku tatu maombi. Haleluya. Yaani ile siku wamepanga, leo tunamkamata, leo tunamwalika, tumfanye vile tumekuwa tukipanga. Akahisi tu Mungu amemzungumzia, nenda Mispa maombi. Haleluya. Anashukuru Mungu, akasikia sauti, akawaambia leo ninahisi kwenda mahali maombi, kwa hivyo siku tatu sitapatikana. Praise the name of the Lord. Na wakati alikuja hapa mlimani katika maombi, ndio Mungu akaanza kumuonyesha, akamfunulia hatari ilikuwa imemzunguka. Praise the name of the Lord. Na Mungu akamuonyesha mambo mengi ambayo yalikuwa yameharibika katika maisha yake kwa sababu ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kupitia maombi huyo dada akakombolewa. Mungu akamuonyesha, akamfunulia. Praise the name of the Lord. Na Mungu akamuonyesha kile ambacho anastahili kutenda. Kwa hivyo tunashukuru Mungu ya kwamba kupitia maombi we can be rescued, we can be delivered. Hata kama kuna watu wamekuzunguka ambao wanakuwazia mabaya, leo nimekuja nikutie moyo nikwambia kwamba katika maombi Mungu tupatie ushindi na kutuepusha na mabaya yote. Inua mkono wako mwambie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana niepushe na mabaya yote. Mwambie Bwana ninaomba uniepushe na mitego yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Leo tunaomba ya kwamba Mungu akaweze kuanika, akaweze kuexpose kila ambacho adui anatenda katika maisha yako. In the mighty name of Jesus. Yale ambayo adui anapanga leo tunasema ya kwamba mipango yake iwe exposed in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Naomba tusimame dakika moja tufanye maombi in the mighty name of Jesus. Anza kujitangazia, sema siku ya leo, sema sitaingia katika mitego ya adui, sema katika jina la Yesu Kristo, sema sitaangamia kama mtu haelewi, sema sitaishi katika giza in the mighty name of Jesus. Oh, leo tunakataa, leo tunasema tumekataa in the mighty name of Jesus. Tunasema ya kwamba mipango ya yule mwovu shetani haitasimama katika maisha yetu, katika familia zetu. Oh, leo tunasema ya kwamba in the mighty name of Jesus, mitego ya yule mwovu shetani leo tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, Bwana aitegue, Bwana aitegue in the mighty name of Jesus. Dakika moja, ombea maisha yako, ombea jamii yako, tangaza siku ya leo, tangaza ushindi wa Bwana, tangaza ushindi wa Bwana katika jina la Yesu. Oh, in the mighty name of Jesus. Leo tunaomba ya kwamba yaliyofichika gizani Bwana yaanike in the mighty name of Jesus.
Shakalabazanda, in the mighty name of Jesus. Najua kuna watu ambao wamekuwa wakijiuliza shida iko wapi. Ukiangalia maisha yako hauoni shida, hauelewi, umekaa katika giza. Leo ninaomba katika jina la Yesu Kristo, nuru ya Bwana iangazie maisha yako, nuru ya Bwana iangazie maisha yako, nuru ya Bwana iangazie maisha yako, in the mighty name of Jesus. Leo tunaomba nuru ya Bwana, nuru ya Bwana ishuke, iangazie familia zetu, nuru ya Bwana ishuke in the mighty name of Jesus. Mipango ya ile mwovu shetani iwe exposed in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ratabashanda, rekalabazanda, rekalabazanda, shelabazanda. Nuru ya Bwana, nuru ya Bwana, nuru ya Bwana, nuru ya Bwana. Yes, in the mighty name of Jesus. May the light of God come in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo tunaomba nuru ya Bwana katika jina la Yesu iangazie kila kazi ya giza, kila kazi ya giza katika maisha yetu, kila kazi ya giza katika familia zetu, in the mighty name of Jesus. Leo tunasema ya kwamba familia zetu hazitaangamia, watoto wetu hawataangamia, biashara zetu hazitaangamia katika jina la Yesu. Leo tunasema nuru ya Bwana iangazie maisha yetu katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Bwana angazia biashara zetu, Bwana angazia familia zetu katika jina la Yesu. Bwana angazia huduma zetu in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Leo tunasema tumekataa, hatutaishi katika giza, hatutakaa katika giza, hatutaomba gizani, in the mighty name of Jesus. May the light of God come. Oh, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Shatalababozalabashanda, rekalababozandalaba, rekalababozanda. Yale mambo ambayo adui amekuwa akifanya gizani, amekuwa akiyaficha, tunatangaza ya kwamba yanikwa katika nuru, in the mighty name of Jesus. Yanikwa katika nuru, in the mighty name of Jesus. Mitego uliyowekewa, Bwana anike hiyo mitego in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, we thank you, Father. We give you praise. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana. Kama vile Wayahudi, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akaangazia mawazo ya mfalme, akayangazia na nuru yake, mfalme akagutuka, akawaokoa. Oh Father, in the mighty name of Jesus. Leo tunaomba nuru yako ituangazie. In the mighty name of Jesus. Nuru yako Bwana iangazie familia zetu. Nuru yako Bwana iangazie, oh, katika jina la Yesu, huduma ambazo tunafanya. Nuru yako iangazie biashara zetu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Leo ninaombea watu ambao ni kama maisha yako yamekuwa katika giza. Leo ninaomba nuru ya Bwana ishuke. In the mighty name of Jesus. Nuru ya Bwana ishuke. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shatalababuzaya. Rekalababu shandalaba. Rekalababu sandalabazanda. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Leo tunaomba roho ya ufunuo katika jina la Yesu. Roho ya ufunuo, kuelewa na kuona vita ambavyo tunapigana, kuelewa vita ambavyo tunapigana. In the mighty name of Jesus. Oh, we give you praise and we honor you, Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wandugu na wadada, wakati Mungu anakuangazia nuru yake, huwa unaelewa vita ambavyo unapigana, huwa unapata hekima ya kujua vita ambayo unapigana na kila ambacho unastahili kutenda. Praise the name of the Lord. I pray today in the mighty name of Jesus. Kama maisha yako yamekuwa katika giza, pengine hauelewi unapigana na nini, pengine umekuwa katika vita but you don't understand, hauelewi unapigana na nini. May God reveal to you in the mighty name of Jesus. May God reveal the enemy. I say may God reveal the enemy in the mighty name of Jesus. Adui wa maisha yetu Bwana amuexpose katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. We can have our seats in Jesus' mighty name. Glory be to God. Maombi will expose mambo ambayo yamejificha katika maisha yetu. Hallelujah. Maombi will expose mipango ya adui katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Maombi will expose kile ambacho adui anataka kutenda even before it come to pass, ili tukaweze kujua vile ambavyo tutaepuka. Praise the name of the Lord. Katika maombi Mungu hutufunulia mambo ya siri, mambo yaliyofichika. Hallelujah. Katika maombi Mungu hutufunulia mambo ambayo yanapangwa gizani ili tukaweze kupata hekima ya vile ambavyo tutaepuka.
Praise the name of the Lord. Wakati wa Kristo wanaishi katika giza, huwa wanaingia katika mitego mingi sana. Wakati watu wa Mungu wanakaa katika giza, huwa wanajipata wamenaswa na mitego. Lakini siku ya leo tunamwambia Bwana, tuangazie nuru yako katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi ninaomba ya kwamba wiki hii katika maombi yako Mungu akufunulie, akuonyeshe adui mahali amejificha, akuonyeshe, haleluya, hiyo vita ambayo huwa inaenda ikirudi inatoka wapi. Praise the name of the Lord. Na akupe hekima ya vile ambavyo utashughulikia hiyo vita. There are battles that God has to give you wisdom uishughulikie, otherwise they will come back. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo Mungu asipotupa hekima tuyashughulikie yatarudi. Kwa hivyo tunahitaji ufunuo wa Mungu ili tukaweze kujua tunapigana na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tukaweze kujua ni aina gani ya vita ambayo tunapigana. Ndiposa maandiko yanatuambia kwamba hata Yesu wakati alikuwa anakutana na watu ambao wamepagawa na mapepo, alikuwa anamwaminia Mungu ampe mfunuo. Na maandiko yanatuambia kwamba hata mara nyingi alikuwa anaita hayo mapepo kwa majina. Praise the name of the Lord. Alikuwa anayakemea kwa sababu alikuwa anaelewa shida mahali iko. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo watu wasipoelewa kile ambacho wanapigana nacho, wanaweza pigana muda mrefu bila kupata ushindi. May God show to you where the enemy is hiding. Praise the name of the Lord. Wengine wetu adui amejificha katika familia. Hallelujah. Wengine wetu adui amejificha katika biashara. Wengine wetu adui amejificha kule tumeajiriwa. Praise the name of the Lord. But God can reveal to you. God can show to you where the enemy is hiding. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maombi Mungu expose. Praise the name of the Lord. May the Lord expose every hidden enemy katika maisha yetu. I say may the Lord expose every hidden enemy katika jina la Yesu. Hallelujah. I can give you many, many, many stories. Lakini ningependa tuangalie neno lingine siku ya leo. Hallelujah. Vile ambavyo Mungu hutupigania katika maombi. How does God bring victory to us when we pray? Mungu hufanya nini? Ningependa tufungue kitabu cha 2 Samuel chapter 17. 2 Samuel chapter 17. Tuone mfano mwingine. Hallelujah. Maombi huleta ushindi. Maandiko yanasema ya kwamba in 2 Samuel chapter number 17. 2 Samuel chapter number 17. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Daudi Mungu alimuinua kama mfalme, maandiko yanasema ya kwamba one of the sons ambaye anaitwa Absalom, maandiko yanasema kwamba akageuka baba yake na akatamani kuchukua ufalme kwa nguvu. Sasa maandiko yanatuambia kwamba in 2 Samuel, we can begin from chapter 15 ili tukaweze kuona kile ambacho kilitendeka. When you read 2 Samuel chapter 15, utaanza kuona vile ambavyo Absalom mtoto wa Daudi alianza kugeuka baba yake na akataka kuchukua ufalme kwa nguvu. Na maandiko anasema kwamba ukisoma mstari wa kwanza 2 Samuel 15 verse 1, maandiko anasema kwamba Absalom akaanza kujikusanya ili achukue ufalme kwa nguvu. Na kile ambacho ni cha kushangaza, maandiko anasema kuna watu ambao walikuwa upande wa Daudi ambao walimgeuka, na mmoja wa hao alikuwa anaitwa Ahithofel. Haleluya. Ahithofel alikuwa mshauri wa Daudi. Maandiko yanatuambia kwamba akamgeuka Daudi, akaungana na Absalom. Sasa maandiko yanasema ya kwamba in verse number 12, 2 Samuel 15 verse 12, the Bible says that Absalom sent for Ahithophel the Gilonite, David's counselor, from his city. Na maandiko yanasema kwamba and the conspiracy grew strong, for the people with Absalom increased in number. Kwanza wakati alileta Ahithofel, akamleta upande wake, maandiko yanasema kwamba hilo jambo likapata nguvu zaidi. Praise the name of the Lord. Nikawa ninajiuliza huyu Ahithofel kwa nini alikuwa na ushawishi hivi? Tukisoma mlango wa 16, Ahithofel kwa nini alikuwa na ushawishi? Chapter 16 and verse number 23. Chapter 16 verse 23, maandiko anasema, and the counsel of Ahithophel which he gave in those days was as if one had inquired at the oracle of God. So was all the counsel of Ahithophel, both with David and with Absalom. Maandiko anasema kwamba ushauri wake ulikuwa kama ushauri wa kutoka kwa Mungu. Haleluya. Ushauri aliopeana hakuna wakati ulikuwa mwamba.
Ushauri wake ulikuwa unaleta ushindi na msaada kwa Daudi. Sasa maandiko yanasema kwamba wakati alijiunga na Absalom kukawa na shida. Praise the name of the Lord. Na maandiko yanasema ya kwamba Daudi wakati alisikia, when David heard about it, chapter 15, turudi nyuma pale, chapter 15 verse number 31. 15 verse number 31. Maandiko yanasema wakati Daudi alisikia ya kwamba Ahithophel amejiunga na Absalom. Kuna watu wengi walijiunga na Absalom, lakini wakati Daudi alisikia Ahithophel ameingia kwa hilo kundi, maandiko yanasema ya kwamba the only thing that David could do is to pray. Hallelujah. Kwa sababu Daudi ametoroka, amefuatwa na watu fulani wameenda kujificha. Maandiko yanasema kwamba Absalom anakusanya watu, anataka kuchukua ufalme kwa nguvu, lakini hangechukua ufalme bila kumuua Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikuwa na njama ya kufuata baba yake amuangamize ili awe mfalme. Sasa maandiko yanasema wakati David aliambiwa Ahithophel amejiunga na mtoto wako, akasema hapa ni Mungu atanitetea. Maandiko yanasema akaomba. Listen to what he prayed. The Bible says someone told David, I'm reading 2 Samuel 15 verse 31. Ahithophel is among the conspirators with Absalom. And David said, Oh Lord, I pray, turn the counsel of Ahithophel into foolishness. Hallelujah. Yaani Daudi alijua kama huyu jamaa amejoin Absalom, niko kwa shida, niko kwa matata. Na maandiko yanatuambia Daudi, shujaa wa vita, hakugeukia mashujaa wenzake. Alisema Mungu, hapa ni wewe utanitetea. Na maandiko yanasema akaomba ombi ambalo pia tunaomba siku ya leo. Akamwambia Bwana, geuza ushauri wa Ahithophel uwe kama ujinga. Kwa njia nyingine alikuwa anaomba Mungu afrustrate ushauri wa Ahithophel uwe kama ujinga. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Daudi alijua ya kwamba ushauri wa Ahithophel utafanya ashikwe, na akishikwa atauawa, na Absalom atakuwa mfalme. Akaambia Mungu, ninaomba ya kwamba ufrustrate ushauri wa Ahithophel uwe kama ujinga. Sasa maandiko yanasema Absalom akakusanya watu. Sasa anataka kujua nitafikia Daudi kwa njia gani, nitatumia njia gani kumfikia. Maandiko yanasema akaita Ahithophel, ninaomba unipe ushauri. 2 Samuel 17. Akamwambia, ninaomba ushauri, nitafanya nini ili nikaweze kufikia Daudi, kumpata na kumuua? Kwa sababu alijua Daudi ni mtu, ni shujaa wa vita, hawezi shikwa hivi hivi. Maandiko anasema Ahithophel said to Absalom, let me choose 12,000 men. Wacha nichague watu 12,000 na nitaenda pamoja na wao, na leo usiku, kwa sababu kawaida watu wakitoroka mchana, by the time usiku inafika wamechoka. Akamwambia, ninajua Daudi na jeshi lake wamechoka mahali wako saa hii. Kwa hivyo nipe watu 12,000 people niende na wao, tutawafikia usiku wakiwa wamechoka, hawajiwezi, tutawavamia. Haleluya. Na akamwambia tutawavamia usiku, na kile ambacho tutafanya, tutamwangamiza mfalme peke yake. Na akamwambia baada ya kumwangamiza mfalme, wale watu wote ambao walikuwa wamemfuata hatutawaua, tutawarudisha kwako ili wakutumikie. Na maandiko yanasema ya kwamba kuna watu walikuwa pale wakaona huo ushauri ni mzuri, wakakubaliana na yeye. Lakini maandiko yanasema ya kwamba ili maombi ya Daudi yatimie. Haleluya. Absalom akasikia hajashawishika, akaita mtu mwingine anaitwa Hushai. I don't have time to read all those verses. Lakini maandiko yanatuambia ukisoma pale mstari wa 5 kuteremka, maandiko yanatuambia kwamba akaita jamaa alikuwa anaitwa Hushai. Hushai alikuwa rafiki ya Daudi wa dhati. Alikuwa rafiki wa karibu wa Daudi. Sasa maandiko yanasema wakati Daudi alitoroka akarudi. Sasa Absalom akamuuliza, kwa nini haujaenda na baba yangu na wewe ni rafiki yake? Akamwambia, heri niwe na yule ambaye atapokea ufalme, heri niwe upande wa ushindi. Haleluya. Kwa hivyo Absalom akashawishika akasema, haya, kumbe hata marafiki wa baba yangu wanamgeuka. Maandiko yanatuambia Hushai wakati aliletwa akaulizwa, tufuate ushawishi wa Ahithophel ama tufanye nini? Wewe ni rafiki ya Daudi, unamjua zaidi, hebu tuambie, tutamshika kwa njia hii. Maandiko anasema Hushai akasema, leo Ahithophel ametoa ushauri, ambao sio mzuri. Akasema vile tutafanya, akampa ushauri, akamwambia Absalom, baba yako ni mtu wa vita, kama unataka kumkamata tumuue, nikueleze vile tutafanya, kwa sababu ninajua saa hizi mahali alipo amejificha mahali, hawezi kaa na kundi la watu. Ni mtu wa vita, hawezi kaa mahali kuna watu. Watu wakienda upande ule, yeye ninajua kuna mahali amejificha. Vile tutafanya, nataka Israeli yote iandamane na Absalom, tuende tutafute Daudi, tufanye msako. Haleluya. Tuende tutafute baba yako, mahali amejificha tutampata. Hata kama ni chini ya mawe, tutageuza hayo mawe tumtoe. Haleluya. Na maandiko yanasema watu wakapiga makofi. Maombi ya Daudi. Praise the name of the Lord. Watu wakapiga makofi, wakamwambia Absalom, huu ndio ushauri ambao unafaa. Haleluya. Wewe una maombi vile huleta ushindi. Daudi aliomba akiwa kule kwa msitu amejificha. Akamwambia Bwana, ninaomba unipiganie. Nipiganie kwa kufrustrate yale yote ambaye Ahithofeli atasema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona nguvu za maombi. Maombi yake yakafika kwa Absalom na wale walikuwa wamemzunguka. Sasa maombi yanafanya kazi. Glory be to God. Maandiko yanatuambia kumbe Hushai alikuwa hajageuka Daudi, alikuwa bado ako upande wake. Haleluya. Alirudi kwa Absalom ili ajue kile kinapangwa, aweze kumwambia Daudi. Na Mungu akampa kibali. Kumbuka maombi ya Daudi. Mungu akampea Hushai kibali mbele ya Absalom, akakubalika. Na maandiko yanatuambia wakati alipeana ushauri, maandiko yanasema hivi, verse number 15, 2 Samuel 17 verse 15. Ningependa tuone nguvu ya maombi ambayo huleta ushindi. Maandiko yanatuambia hivi ya kwamba then Hushai said to Zadok and Abiathar the priest, thus and so Ahithophel counseled Absalom and the elders of Israel, and in this way I have counseled them. Now therefore send quickly and tell David, saying, mwambie Daudi, usilale usiku mahali ulipo. Don't spend in the plains of the wilderness, but speedily cross over, lest the king and all the people that are with him be swallowed up. Praise the name of the Lord. Na maandiko anasema ya kwamba, haleluya, Daudi akafukiwa na ujumbe na akafanya hivyo. Lakini ningependa tuone mstari wa 23. Maandiko anasema hivi ya kwamba when Ahithophel saw that his counsel was not followed, he saddled his donkey and arose and went home to his house, to his city. Then he put his household in order and hanged himself, and he died. Maandiko anasema kwamba alienda akajitoa uhai kwa sababu alijua ushauri wake usipofuatwa atashikwa, atauawa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunaona ndugu na wadada, maombi vile ambavyo hufanya kazi. Wakati Daudi aliomba, nguvu za Mungu zikaanza kufanya kazi na Mungu akafrustrate mashauri ya Ahithophel. Mashauri yake akawa kama ya mpumbavu, ya mjinga. Na hivyo ndivyo maandiko yanasema Daudi aliepuka. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata wewe utaepuka katika jina la Yesu Kristo. Nasema hata wewe utaepuka yale yote ambayo adui anapanga. Kwa hivyo maombi ufrustrate mipango ya yule mwovu shetani. Amen. Kile ambacho maombi hufanya ni kufrustrate. Hallelujah. Maombi ufrustrate mipango ya yule mwovu shetani. Leo tunamwambia Bwana, Bwana frustrate. We are saying, oh Lord, frustrate every agenda of the enemy katika maisha yetu. Leo tunamwambia Bwana, frustrate yale ambayo adui anapanga katika jina la Yesu Kristo. May God frustrate what the enemy is planning for you. May God frustrate what the enemy is planning for your family. May God frustrate. Hallelujah. Kama kuna watu wanapeana ushauri kinyume na maisha yako, may God frustrate them katika jina la Yesu. Hallelujah. Nimekuja kugundua ya kwamba kuna mambo utaandikia watu na utokana na mashauri ya wengine. Hallelujah. Kuna mtu ambaye huamka asubuhi anapata alifutwa kazi, hajui kulifanyika nini, hajui kulienda aje. Alikuwa kazini kawaida, akaamka asubuhi akakutana na barua, kumbe hajui siku iliyopita kulikuwa na mkutano na kuna mashauri yalitolewa, akaondolewa. Praise the name of the Lord. Watu hawajui ya kwamba kuna mashauri yanaweza tolewa maisha yao yaharibike. Bwana Yesu asifiwe sana. Mashauri. Haleluya. Kile ambacho tunaona katika taifa letu recently ni mashauri yalitolewa mahali. Haleluya. Ikasemekana mtu fulani aendewe atafutwe. Ni mashauri yalitolewa. Praise the name of the Lord. May God frustrate every wicked counsel against our lives. Kama kuna watu wanakusanyika mahali kutoa ushauri wa uovu, leo tunaomba Bwana wa frustrate katika jina la Yesu Kristo. Watu wanaweza toa ushauri kinyume na biashara yako. Watu wanaweza toa ushauri kinyume na watoto wako. Praise the name of the Lord. Ushauri. That's why we are praying today. May God frustrate every wicked counsel that is fighting our lives. Every wicked counsel. Praise the name of the Lord. Tuko hapa kumwambia Bwana afrustrate yale yote ambayo yanapangwa kinyume na maisha yetu. Maombi ugenerate nguvu za Mungu za kufrustrate yale yote ambayo adui anapanga. Psalms 146 and verse number 9. Maandiko yanasema ya kwamba the Lord watches over the strangers. He relieves the fatherless and the widow, but the way of the wicked he turns upside down. Let me read from the NIV. Ndio inaleta maana ambayo ninatafuta ya kwamba Mungu ufrustrate mipango ya wale waovu. God frustrates the plans of the wicked. Psalms 146 and verse number 9. NIV inasema hivi ya kwamba the Lord watches over the alien ama the stranger, and he sustains the fatherless and the widow, but he frustrates the ways of the wicked. Praise the name of the Lord. May God frustrate the way of the wicked in our lives today in Jesus' mighty name. Naomba tusimame dakika mbili tatu za maombi siku ya leo. Tumwambie Bwana akaweze kufrustrate yale ambayo maovu yote ambayo yanapangwa kinyume na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Naomba tusimame, lakini kwanza kabisa tushukuru Mungu kwa sababu ya nguvu za maombi ambazo huleta ushindi katika maisha yetu. Simama juu katika jina la Yesu Kristo, anza kushukuru Mungu kwa sababu ya ushindi wake ambao umeona katika maisha yako. Shukuru Bwana kwa sababu ya vile ambavyo amekusaidia hadi mahali ambapo umefika. Let's begin by thanking God for walking with us, for preserving us in the mighty name of Jesus. Hakika mahali ambapo tumefika leo ni kwa sababu Bwana ametupigania. Bwana ametupigania in the mighty name of Jesus. Wengine wetu kuna mambo mengi makali ambayo umepitia, lakini Mungu amekuepusha yote. Can we begin by lifting our hands and thanking God? Tumwambie Bwana asante kwa sababu ya kutupigania. Tumwambie Bwana ni asante kwa sababu ya kutuepusha na maovu na mabaya in the mighty name of Jesus. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Leo tunaangalia nyuma, tunaona matendo ya Bwana, makuu ya Bwana, yale ametutendea, ametupigania, ametuhifadhi, ametulinda katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, tunakuinua Bwana, tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante kwa yale umetutendea. Tunakushukuru Mfalme kwa sababu ya kutulinda, ya kutuhifadhi in the mighty name of Jesus. Oh, tunakuinua Bwana kwa sababu ya ushindi ambao tumeona katika maisha yetu na katika familia zetu in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. And today we want to make a prayer in the mighty name of Jesus. Tunamwambia Bwana afrustrate mipango yote ya uovu katika maisha yetu. Inua sauti yako mwambie Bwana, leo ninaomba nguvu zako zitembee, zianze kufrustrate. May the power of God move in your life and begin to frustrate every wicked plan in the mighty name of Jesus. Oh, katika jina la Yesu, kama kuna ushauri unaotolewa kinyume na maisha yako, may the Lord frustrate in the name of Jesus. Kama kuna mambo yanapangwa kinyume na maisha yako, oh, we declare today, may the Lord frustrate in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu tunatangaza leo maadui waibike. Leo tunasema ya kwamba maadui ya maisha yetu, maadui ya familia zetu, maadui wa kazi ya Mungu katika maisha yetu, leo tunasema waibike in the mighty name of Jesus. Leo tunasema Bwana waibishe, Bwana waibishe in the mighty name of Jesus. Bwana waibishe in the mighty name of Jesus. Bwana waibishe katika jina la Yesu in the mighty name of Jesus. Wale ambao wamekuinuka, wameinuka kupigana na maisha yako, may the Lord frustrate them. We declare today, may they be ashamed in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Watu ambao wameapa ya kwamba watakuangamiza, watu ambao wameapa wataangamiza huduma yako, watu walioapa wataangamiza biashara yako, may the Lord frustrate them. Watu walioapa wataangamiza maisha yako, may the Lord frustrate them in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila madhabahu iliyoinuka kupigana na maisha yako, leo tunatangaza nguvu za Bwana zifrustrate, nguvu za Bwana za kufrustrate in the mighty name of Jesus. We declare, may the Lord frustrate, may the Lord ashame in the mighty name of Jesus every evil altar. Kalosha talaba rika la babuzaya, kama vile maandiko yanasema Mungu akaibisha madhabahu ya Haman katika jina la Yesu. Leo tunasema kila madhabahu, kila madhabahu iliyoapa, iliyoinuka kusema ya kwamba hautainuka, hautaendelea, Leo katika jina la Yesu Kristo tunaachilia nguvu za Bwana za kufrustrate in the mighty name of Jesus, za kufrustrate in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. May the Lord frustrate every battle that is surrounding you now. May the Lord frustrate, may the Lord frustrate every storm surrounding you today in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Oh, katika jina la Yesu. Leo tunasema Bwana inuka. Leo tunasema Bwana inuka. Let your enemies be scattered. We say, arise, O God. Let your enemies be scattered. Arise, O Lord. Let your enemies be scattered. Arise, O Lord. Let your enemies be scattered. Arise, O Lord. In the name of Jesus. Let your enemies be scattered. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika hali ya maombi, ningeomba tuombee taifa letu. Let's pray for our nation. Tutangaze ya kwamba wale wote ambao wanapanga maovu kinyume na taifa hili, tunaomba ya kwamba Bwana afrustrate mipango yao, Bwana afrustrate mashauri yao katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuombee taifa letu, tumwambie Bwana, Bwana inuka katika taifa la Kenya. Tumwambie Bwana inuka katika taifa letu. Wanaopanga maovu, wanaopanga mabaya, may the Lord frustrate their wicked plans in the name of Jesus. Walioapa ya kwamba taifa hili lazima damu itamwagika kutoka hapa Mizpa, tunasema may the Lord frustrate their wicked plans. May the Lord frustrate their wicked plans in the name of Jesus. Walioapa ya kwamba taifa la Kenya halitakuwa na amani, leo tunamwomba Bwana, tunasema Bwana inuka, maadui watawanyike katika jina la Yesu. Tunasema Bwana inuka katika jina la Yesu, maadui wa kumwaga damu watawanyike in the name of Jesus. Bwana inuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maadui wa kutukosesha amani watawanyike in the name of Jesus. Waibike kwa mipango yao, waibike kwa mipango yao, waibike kwa mikutano yao, waibike katika jina la Yesu. Kule wanakutana, Bwana waibishe. Oh, katika jina la Yesu. Wanaokataa amani ya Kenya, wanaopingana na usalama wa Kenya, wanaopingana na amani ya Kenya, oh, tunasema Bwana inuka katika jina la Yesu. Tunaombea taifa la Kenya, tunasema Bwana inuka, Bwana inuka, Bwana inuka, Bwana inuka, Bwana inuka in the name of Jesus. Somebody raise your voice. Let's pray for Kenya. Let's pray for Kenya. Arise, O God. Let your enemies be scattered. Arise, O God, in our nation. Let your enemies be scattered in the name of Jesus. Wale wanaotoa ushauri wa uovu, Bwana awaibishe in the name of Jesus. Wanaotoa ushauri wa kuangamiza taifa letu, Bwana waibishe in the name of Jesus. Leo tunasema ushauri wao uwe kama upumbavu. Oh, katika jina la Yesu. Leo tunasema ya kwamba ushauri ya watu waovu, ushauri wa watu waovu ambao hawapendi taifa hili, ambao wanatumika na mwovu shetani, leo tunasema ushauri wao uwe kama upumbavu in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Leo tunatangaza ushauri wa amani ukaweze kuinuka katika taifa letu. Leo tunasema mashauri ya maendeleo yakaweze kusimama katika taifa letu. Mashauri, mashauri, mashauri ya amani yakaweze kuinuka, yakaweze kusimama in the name of Jesus. Leo tunadunisha mashauri ya uovu. Leo tunadunisha mashauri ya vita in the name of Jesus, na tunainua mashauri ya haki, mashauri ya haki, mashauri ya amani, mashauri ya utulivu katika jina la Yesu, mashauri ya maendeleo in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Shekalababuzaya, rekalababuzaya. We declare peace in Kenya. We declare peace in Kenya. We declare shalom in Kenya. Oh, we declare it is well with our nation Kenya. We declare peace upon Kenya. We declare peace upon Nairobi in the name of Jesus. Tunaombea jiji la Nairobi ambalo limekuwa kama haba ya makutano, imekuwa kama haba ya makutano. Oh, tunaomba Bwana katika jina la Yesu. We pray for the peace of Nairobi in the mighty name of Jesus and the peace of every county in this nation in the name of Jesus. We declare peace upon this country. We declare peace upon Kenya in the name of Jesus. We declare our nation is blessed. Oh, the Bible says that blessed is a nation whose God is the Lord. We declare Kenya is blessed in the name of Jesus. Tunatangaza Kenya imebarikiwa katika jina la Yesu. Oh, tunatangaza amani ya Bwana itawale taifa letu, itawale barabara zetu, itawale maeneo yetu, itawale boma zote katika jina la Yesu. Amani ya Bwana itawale, itawale, itawale katika jina la Yesu. Bwana, amani yako itawale taifa letu in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Mashauri ya uovu yakaibishwe in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako tunapokubaliana kuhusu taifa letu in the mighty name of Jesus. Baba, leo tunaomba ya kwamba taifa hili likajue amani, amani ya kweli katika jina la Yesu. Bwana, leo tunaomba ya kwamba ukaweze kuexpose wale wote ambao wanatumika ili kuangamiza taifa hili. Bwana, tunaomba ya kwamba mashauri yao yawe kama upumbavu in the mighty name of Jesus. Tunaomba mashauri ya haki yakaweze kusimama, mashauri ya maendeleo yakaweze kusimama, mashauri ya amani yakaweze kusimama katika jina la Yesu. Leo Bwana tunatubu kwa sababu ya umwagikaji wa damu katika taifa letu. Bwana, leo tunaleta toba kwa sababu ya vifo katika taifa la Kenya. Leo Bwana tunaomba rehema in the mighty name of Jesus. Leo tunainua mikono Mispa, tunasema Bwana, rehema yako ifunike taifa la Kenya in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba amani itokayo kwako katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa sababu ya ushindi wako, tunakuinua Mfalme na tunakutukuza in the mighty name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.